Waandishi wa habari, kimsingi kulikuwa na hoja na hoja zilitokana na, tunapozungumza haya mambo nilikuwa naomba nitumie maneno ambayo yanajirudia mara kwa mara ili Watanzania waelewe. Kuna kitu kinachoitwa IGA na kuna kitu kinaitwa HGA. Tunaposema IGA ni ule mkataba mama, ile dokumenti yenyewe ambayo iliridhiwa bungeni, dokumenti inayotoa framework au inayotoa mipaka, mamlaka, ukubwa na mawajibiko ya kila upande kwa ujumla wake. Hii inaitwa IGA, Intergovernmental Agreement kati ya Tanzania na Dubai. HGA ni mikataba mahususi kwa ajili ya tukio fulani. Hii inaitwa Host Government Agreement. Kwa hiyo mikataba hii ni mikataba inayozalishwa kulingana na mkataba wa IGA. Kwa hiyo HGA ni kamkataba kadogo, ako ka Host Government Agreement ni kamkataba kadogo kwa IGA. Sasa juzi serikali inasema imesikia maoni ya wananchi na kurekebisha mkataba. Serikali imewadanganya wananchi kwa sababu moja. IGA ndiyo iliyokuwa inalalamikiwa na tuligusa vipengele vyenye mapungufu, ikiwemo capacity ya Dubai, ikiwemo kukiuka sheria za ndani, ikiwemo kutwaa mali au kuweka mali chini ya mikono ya kigeni bila ukomo unaoeleweka. Sasa leo serikali inasema inazungumzia HGA, yani Host Government Agreement, alafu inawadanganya Watanzania kana kwamba imerekebisha IGA. Hiyo si kweli. IGA na HGA ni vitu viwili tofauti. Na HGA hii ambayo ndo Host Government Agreement haiwezi kukiuka masharti, yani haiwezi kuprevail dhidi ya IGA, kwa sababu IGA ndio mkataba mama, yani IGA ni katiba na HGA ni kanuni. Kwa hiyo sasa ukituambia kanuni ina miaka 30, IGA ina miaka mingapi? Hoja ya wananchi ilikuwa kwenye IGA. Leo serikali inasema tumezungumzia lease, wameficha mkataba chini ya meza, hawauweki wazi, lakini wanasema tumesaini na mkataba wa lease. Hakuna lease inayozungumziwa katika ule mkataba. Mkataba unazungumzia land rights. Watuambie article 8, article ya 8 kifungu cha kwanza A, B na C cha IGA na article 2, ambapo sisi tulisema zile haki zinazotajwa kwenye hiyo ibara ya 8 ni ibara ambazo zinakiuka katiba na sheria za nchi. Huwezi kumpa mtu mgeni haki ya kumiliki ardhi, ile ni haki ya mzawa. Sasa jana tumesikia wanazungumza jumla jumla lease, lakini watuwekee mkataba wazi ili tuuone. Wakiuweka wazi tutasema. Kwa kimsingi hakuna chochote kilichofanyika kwenye IGA. IGA haramu bado iko pale pale. Walichofanya juzi ni upotoshaji kwa kutumia tu ujanja na choice of diction, kucheza na maneno na kuwachanganya Watanzania ambao wanafikiri miaka 30 ni midogo. Utampaje mtu miaka 30 bado ni mingi katika uwekezaji tunaotaka. Sasa leo tunaambiwa anachukua asilimia 40, sijui atawekeza sisi 60, atawekeza. Utampaje kiasi hicho kikubwa? Kwani sheria inasemaje? Sheria yetu inasema mali asili za asili zinakuwa mikononi mwa umma. Kwa hiyo kama unataka mwekezaji, maana yake unaenda kwenye taasisi ambazo zinashikamana na umma, sio taasisi za kigeni na kuzipa asilimia 40. Na taasisi zinazoshikamana na umma, labda kama unielewe, kwa watu wasionielewa, unaenda kwa mfano mifuko ya kijamii NHIF inaweka hela huko. Unaenda kwenye benki kama CRDB, NMB, unaona? Unakwenda kwenye soko la hisa, yani sehemu ambako umma, ile TPA inagawanywa katika vipande vidogo vidogo kushughulikia engo tofauti za huduma zilizopo bandarini. Lakini wadau sasa, serikali akiwa mdau mkubwa, wanahisa mkubwa, lakini monopoli nyingine au umiliki mwingine unakwenda kwa mashirika ya kizawa, sio genge la watu.
Tunachokataa sisi ni kuchukua rasilimali za watu za umma muhimu kuzipeleka kwenye genge la watu. Wote wanasikia asilimia 30 na 60 na 40 wanafikiri ni kitu kidogo. Alafu wanakuambia huyu amewekeza, amewekeza, wametuonyesha hicho alichowekeza. Hiyo feasibility study tumeiona. Leo hii wanawaambia watu huku rais anasema mkataba huu wa HGA, hiyo mitatu waliokuwa kisaini, imetokana na IGA, Intergovernmental Agreement. Andiko la msemaji wa Ikulu linasema inatokana na PPA, Public Private Partnership. Sasa Public Private Partnership inahusianaje na IGA? Na kama ni PPP, kwa nini waende bungeni kuridhia? Walikuwa wanaenda kuridhia nini bungeni? Sasa vitu kama hivi vinaita confusion. Waweke hivi vitu wazi, hiyo mikataba. Kama kweli wamesikiliza, kama kweli IGA imebadilishwa, waiweke wazi. IGA iko vile vile. Mimi nimewasikia na ninasema mimi hii is with a, I put a caution kwa sababu wote ni mashahidi kwamba hatujaonyeshwa. Kwa mtu asiniulize nazungumzia wapi, wameficha kila kitu. Kwa hiyo tunazungumza kwa kile walichokizungumza. Hawa wenzetu wanazungumza, wanasema HE nani, wanasema kwamba IGA sasa itatumia sheria za ndani. HGA, Host Government Agreement, sasa itatumia sheria za ndani. Hilo sio jambo jipya, huku lilikuwemo. Tulilokuwa tukilalamikia kwenye HGA ni kwamba inasema itatumia sheria za ndani, lakini itatumia mahakama za nje. Kwa hiyo ukisoma ni katika hiyo iko kwenye ibara ya 20, ibara ndogo ya pili, ibara ndogo ya 3 ya IGA. Je, wametuambia wamebadili IGA kwenye hiyo ibara sasa ili reflect kwamba kama zinatumika sheria za ndani zitatumika mabaraza ya ushauri ya ndani au mahakama zetu zilizoko ndani ya nchi, kwa sababu hapo ndio sovereignty yetu ilipokuwa na hapo ndio unconscionable term inapoangukia. Sheria inasema kabisa kitu chochote kinachogongana na sheria yetu ni unconscionable. Kwa hiyo sasa hawa wenzetu leo hiyo wanatuambia HGA itatumia sheria za ndani. Hilo sisi alikuwa na mgogoro, sisi tulikuwa tukihoji migogoro inayoibuka itatatuliwa wapi? Na kwa nini tunakataa kuzipeleka kwenye haya matribunal ya nje? Haya matribunal ya nje yako bias, ni commercial oriented na yameundwa na hawa hawa wanaokuja kuwekeza huku ili kufanikisha wizi wa rasilimali zetu. Ndio mantiki ya sheria ile. Nchi kumekuwa na udalali usiokuwa wa kawaida wa ardhi, wa rasilimali za asili. Yaani ndio wananchi, viongozi wetu wote wako bize hapo, hawana nguvu wala muda wa kushughulikia katiba. Ukiwaambia katiba wanasema muda hautoshi, ila kwenye kuuza mali za Tanganyika wepesi kuliko kipanga. Haya mambo ni hatari kwa nchi yetu, na Watanganyika tulione hili, yani sio la mtu mmoja, tulione hili, tusikubali. Kuna watu wanafikiri eti too late. Never too late. Ukinivamia chumbani kwangu sitakubali kushindwa, sitakubali kukimbia nikuache chumbani kwangu. Kama ni hesabu tutamalizia mle mle. La, hoja yetu nyingine na ambayo tunaizungumza kwa wazi kabisa, hatupepesi, kwa sababu kuna watu wamezoea kudandia mali za wenzao za kwao ni wachoyo. Wazanzibari wana bandari zao, hazihusiki katika mradi huu. Tunauliza, hayo mapato iliyoingia hii serikali ya muungano kwenye bandari za Tanganyika matumizi yake yakoje? Maana maswali yote lazima tujiulize sasa, kwa sababu obvious lazima uwekezaji ule ni wa Watanganyika sasa, sio wa Wazanzibari. How do we benefit? Ndio maana tunasema mambo ya IGA yanaendana na katiba, lakini hawa watu kwenye katiba miguu mizito kama wamevaa miguu ya viatu vya sementi. Lakini kwenye mikataba ya uuzaji wa ardhi, mikataba ya uuzaji wa rasilimali za Tanganyika ni wepesi kweli kweli, mpaka Jumapili kazi zinafanyika. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachowaambia Watanganyika, hatuna Uncle Tom wa kutupambania. Lazima sisi tutoke na tujiandae na tufanye maandamano ya amani.
Ambayo yatazinduliwa tarehe 9 mwezi wa 11. Na katika maandamano hayo tuwaeleze kwa kiungwana kwamba tumelikataa hili wanalolifanya, na tuwaambie hawa DP World wanapoingia ni volenti non fit injuria. Sisi nchi yetu haitawajibika kuwalipa hata senti 5. Wataondoka kama walivyoingia, kwa sababu tunajua hamna walichowekeza hapa. Kwa hiyo sio kafikiri eti tutajisubject kwenye mamlaka yoyote, sijui ICT, sijui tribunal, sijui usuli. Hakuna tutakakokubali serikali ya Tanganyika au serikali ya Tanzania kuingiza Tanganyika au rasilimali za Tanganyika kwenye usuluhishi wa mahakama ambazo sisi sheria zetu tunazikataa, na sheria zetu sisi zimedomesticate, sheria zetu za maliasili zimedomesticate mikataba mizito mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo zina nguvu kuliko hii IGA watu waliokuwa wakidanganya. Na lingine tulilowaambia wananchi, tumeiambia serikali Dubai haina capacity ya kuinter agreement, kwamba mgao na chochote tunachokisimamia kuhusu bandari ni cha Watanganyika, sio cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Zanzibar wana ya kwao. Kwa hiyo tunahitaji lazima kuwe na uwazi namna gani hizo fedha zinazopatikana kwenye uwekezaji wa bandari zinafanya kazi Tanganyika, sio Zanzibar. Huwezi ukaendesha rasilimali za nchi kwa propaganda. Rasilimali ya nchi ni bargaining card. Hizi rasilimali zina uwezo kabisa wa kuendeshwa. Mimi nataka kuwaambia hii bandari haifanyi ufanisi sio kwa sababu haina watu wenye uwezo. Serikali ndio inaokwamisha utendaji wa bandari, sio kwamba bandari haina uwezo. Tukipata tu serikali ya watu waadilifu, bandari pekee, achana na vitu vingine, inaendesha hii nchi. Ona ndugu zetu wa Masai pale wanaondolewa kama wanyama. Leo tumekuja unazungumza land right. Land right unamlizi land ipi mgeni? Wakati utaratibu wa mgeni kutumia ardhi unajulikana kwa masharti yale yale ya kumpa land without any encumbrances. Yaani sisi tulipie kila kitu afu yeye aingie au tufanyeje? Ndio maana tunasema IGA ndio ifanyiwe kazi kwanza kabla ya kuendelea na mikataba mingine. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wananchi hawaungi mkono hili. Hili linaungwa na walaji na wezi wachache ambao wanaila hii nchi. Hii nchi inaliwa na watu wazidi 200 tu ndio wanacheza na kuchezea kila mtu. Watanzania hawataki kuchezewa kwenye mali zao kwa sababu mzigo mkubwa wa uendeshaji wa nchi wanatishwa hawa wanyonge. Tena viongozi wengi wanaoingia kwenye hii mikataba hawalipi hata kodi. Labda ndio maana they don't feel pain. Wewe unaachaje bandari? Unakuja anakuja tu bandari anasema asilimia 60 kwa 40, anampa mgeni asilimia 40. Huyo mgeni kwa lipi alilowekeza hapo bandari kuwa entitled? Yaani ukimpa sana hata kwa shingo upande haitakiwi kuzidi asilimia 5. Asilimia 60 ibaki serikali kuu na asilimia 35 iende kwenye taasisi zenye vinasaba na raia. Ndivyo rasilimali za nchi zinavyotunzwa. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu kwamba ni jambo baya limefanyika, ni jambo la uongo. IGA haijabadilishwa, wangebadilisha wangeiweka hadharani, na sheria inataka hiyo mikataba iwe wazi. Wamekwenda wamesaini, wameingia liability tena bila mikataba hiyo kuwa vetted bungeni. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ile tabia yao ya kudharau wananchi na kudharau kila jambo.
Rufaa mkuu imefikia wapi sasa kwa mazingira haya?
Kesho kutwa inaingia mahakama ya rufani.